Na jambo jingine la tatu, ni lazima tufahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyofahamu masahaba. Si Qur'ani kwamba tuifahamu tunavyotaka sisi, tukatafsiri maandiko na maneno matakatifu ya Allah tunavyotaka sisi. Na hapa ndipo wanapopotea watu wengi. Utanitajia aya 20, 30, hivyo ndivyo zilivyofahamika na nani? Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakuna aya wala hakuna hadithi isipokuwa masahaba waliifanyia kazi. Imekuja tanzil na taawili yake iko, tafsiri yake. Kwa hiyo wewe ni kujua tu njia ya masahaba ni ipi, ushikamane nayo. Na hilo haliwezi kuja kama hatuwezi kukaa tukatoa wakati wetu tukaamua kusoma, haliwezekani. Kwa hiyo tukaeni tusome. Kwa katika mambo ya msingi mashekhe, tusikwepe madarasa. Na walillahi alhamdu, maduati wa kisalaf, ad-du'a wanaolingania katika da'wa salafia, da'wa ya ahli sunnah wal jamaa, da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawachoki kusomesha durus, si mawaidha. Maana Waislamu wakiambiwa mawaidha wakaja msikiti mzima watu wakajaa mpaka madirishani watachungulia, kwa sababu ni mawaidha. Lakini yakija masala ya kukaa kushika vitabu na kusoma, hatuwahi. Sasa tukaeni tusome kidogo dogo, kila mmoja kwa kiasi chake. Kwa leo nataka niishie hapa. Fastaqim kama umirta waman taba ma'ak wala tataghaw innahu bima ta'maluna basir. Allah subhanahu wa ta'ala atutaka sisi tuwe katika msimamo, amtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asimame sawa sawa na wale waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala msivuke mipaka. Hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo mnayatenda yeye ni mjuzi mno. Tumuombe Allah subhanahu, tunamuomba Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula an yahdiyana, an yulhimana rushdana wa yahdiyana sawa'a as-sabil wa yuthabbitana ala al-haqq hatta al-mamat innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi.